Tunaendelea juu ya kile ambacho Bwana alituonesha mahali hapa ili tuendelee kuonyana kama tunavyoona siku za mwisho zinavyoendelea kukaribia. Amen. Tunaendelea na juu ya kile ambacho Bwana alituonesha kwa Angel Ministry. Sawa? Kwa Angel Ministry kile ambacho Bwana alituonyesha ndio tunachoendelea nacho. Amen. Bwana ananionyesha, sawa, nabii mtumishi unahubiri, sawa, kama nilivyokueleza hapo mwanzo, mnahubiri, mnatoa neno, sawa. Sasa baadaye tena Bwana ananiweka kwenye hiyo madhabahu hapo hapo, ananiweka kwenye hiyo madhabahu, yani mimi sasa na mimi nahubiri hapo kwenye hiyo madhabahu. Sasa kuhubiri kwangu, yani wewe unahubiri, watu wanakusikiza vizuri, hamna shida yote. Alafu Bwana ananiweka na mimi hapo kwenye madhabahu ninahubiri. Alafu ninachokihubiri mimi ninakemea mapambo, mawigi, marasta, suruali, vimini. Kinachotokea hapo kanisani ni kwamba wananipinga. Sawa, kanisa linanipinga. Kanisa linaanza kunitupia viatu. Kanisa linanizomea kwa kile ambacho ninahubiri hapo. Sawa? Alafu kisha Bwana ndo ananifunulia sasa hicho unachokisema na hicho anachokisema huyu. Amina. Sasa hicho unachokisema ndio cha kweli ambacho watu hawakitaki, hawaitaki injili ya kweli. Sawa. Sasa injili ambayo watu wanaitaka, maneno laini, maneno mazuri, angalia matokeo yake, angalia madhara yake, angalia nini kinafanyika. Hakuna Mungu, hakuna uwepo wa Mungu. Amen. Hakuna uwepo wa Mungu. Tunafunua upande wa pili, hakuna kitu chochote. Zile kelele ambazo ninapigiwa mimi ndio zinafanyika rohoni sasa, kwa sababu walishaikataa kweli. Kwa hiyo hata kama wamekaa wanasikiliza hayo maneno laini katika roho, ni wakaidi, ni wajeuri, ni watenda fujo, yani ni watenda maovu tu, wako wanafanya vurugu, hakuna utulivu, japo wanaonekana wametulia. Amen. Kuona kabisa katika mwili, katika roho hakuna matunda, hakuna chochote. Sikiliza, nimesema tunaona angel, lakini ukimtazama angel sawa sawa na hajapishana na makanisa mengine, kwa sababu mimi ninaona sawa yale ambayo Mungu ananionyesha, sawa, ninayaona. Kwa hiyo pointi kubwa ya msingi, sawa, ni dhambi. Unahubiria watu, wewe ni kiongozi, ili watu waende mbinguni, sio watu wapate magari, watu wapate majumba. Ndio msingi wa neno la Mungu uliopo. Anasema mengine mtazidishiwa, msiwaze mtakula nini, mtavaa nini, mengine mtazidishiwa, kwa sababu Baba wa mbinguni anajua haja zenu. Bali ni kutufundisha namna ya kumjua Mungu, namna ya kutembea na Mungu, kwa sababu tuko na watu wa aina mbalimbali. Amen. Tuko na watu wa aina mbalimbali, na wengine wakapewa mafundisho ambayo sio, wakapewa elimu za uongo. Kwa hiyo tunakuja tunaanza kufanyaje? Kutengeneza palipoharibika. Yesu anajua shetani ni bingwa wa kuiga, na ndio maana Yesu akasema, sawa, Si kila aniambie Bwana Bwana atakayeingia ufalme, atakayeona ufalme wa mbingu. Yeye Yesu ametoa mapepo, amefanya muujiza. Akawaambia wanafunzi, msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii. Akawaambia, si kila aniambie Bwana Bwana atakayeingia mbinguni, bali afanyaye mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni. Yesu alikuwa akifanya muujiza na kuponyesha watu, alikuwa anafanya mapenzi ya Baba wa mbinguni. Si kwamba alikuwa amekurupuka. Sawa? Si kwamba alikuwa amekurupuka. Na ukisoma Mathayo 10 pale anasema yatosha mtumwa kuwa bwana wake, mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Sawa? Yaani mtumwa hawezi kumzidi bwana wake, yatosha kuwa kama bwana wake, na mwanafunzi hawezi kumzidi mwalimu wake, lakini yatosha kuwa kama mwalimu wake. Maana yake kutoa muujiza, kufanya kufufua wafu haimaanishi kwamba wewe ni Yesu au wewe ni Mungu, bali umemkaribia Mungu kwa kazi na matendo yako. Wengi wanashindwa kuelewa kwamba ukija kuingia ndani zaidi, lazima utakuta kama ni kiongozi, ni mtumishi wa dini ambaye hakemei dhambi ya kweli, kuna tatizo. Nasema kuna tatizo ndani ya siri ambalo yeye analijua, ambalo na sisi Mungu anatufunulia. Wewe ambaye una macho huwezi kujua siri ya mtu. Ndio maana kuta yule mtu hakemei dhambi, na hata anapotaka kusema ukweli anakwambia yale mambo yalipitwa na wakati. Mungu anasema Mungu jana, leo, hata milele. Mungu ni yule yule, hajabadilika. Ila kwa sababu wewe upo kwa nia fulani, ndio unasema yale mambo yalikuwa hapana. Na hapa tumesoma Waebrania anavyotuambia, anayepinga sheria ya Musa nini kitakachomkuta? Amen. Nini kitakachomkuta? Kwa makanisa ni mengi, nasema siku zote, na Biblia imeshasema manabii waongo utajua, utawajua. Kwanza angalia katika neno la Biblia. Yeremia anasema kama wangekaa kwenye baraza la Mungu, wangemsikia Mungu anasema nini juu ya watu wake. Mungu angewaagiza wawaonye watu wake, kisha ndio wawaombee. Lakini mtu anakuambia pokea muujiza, pokea gari, pokea nyumba. Lakini huyo mtu anayeambiwa apokee ni mfanya dhambi. Amevaa suruali, amevaa wigi, amevaa anavyojua yeye. Mungu anasema huyo mtu sikumtuma mimi, ametabiri yeye, sio mimi. Yeremia anasema, kasoma Yeremia 23, anasema hivyo ndivyo utakavyojua nabii wa uongo. Kile ambacho Mungu amekataza yeye akisemi. Yeye anazungumza maneno ya baraka tu ya kupokea pokea. Ya kupokea pokea. Mungu alisema hivyo utavipokea tu, kwa sababu Mungu anawapa baraka ni baraka za Mungu ni kama mvua. Sawa. Inaonyeshea wa majambazi, wachawi wote wanapata mvua. Ndivyo baraka zilivyo, isipokuwa kinachofanyika kwako na makosa yako wewe, kwamba ile baraka yako utaitumia ndivyo sivyo, kwa sababu hujamhusisha Mungu hapo. Shetani ataingia katikati, ataifanya yeye ndo amekupa hiyo baraka, na ndipo tunaanza kumwabudu shetani. Hayo ndio madhara ambayo Mungu anayakataa kwako. Lazima uambatane, ujipandishe na Mungu ili upokee moja kwa moja kutoka kwake, asije akaingia mtu katikati akajifanyia yeye ndo amekupa. Amen. Biblia inasemaje? Timotheo mstari wa 3:6 mpaka ngapi? Mpaka 9. Anasema hivi. Timotheo 2 sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 9 anasema, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga. Sio mimi, Biblia inasema. Sikia. Wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Tushuke chini. Wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, hivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu waliokataliwa walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Lakini hawataenda sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri, kama vile upumbavu yani na Yambre ulivyokuwa dhahiri, na hao ndivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa kuna watu wanahubiri injili kwa hila, na kuna watu kabisa wanaingia kwenye nyumba za watu kwa sababu una dhambi, una mateso, una mashida, Wanakuja wanakudanganya, wanakutapeli, wanafanya kila njia, sawa, lakini mbinguni hauendi. Na watu hao wamesoma sana, wamejifunza sana, lakini hakuna kitu. Wanabaki kupingana na ule kweli. Kuambia ukweli, Biblia, hayo mambo yako, mafundisho yako si sahihi. Anakwambia hapana, hapa Biblia ilisema hivi, sema hivi. Biblia ilisema hivi, sema hivi. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Na yote ambaye hakemei dhambi, hahubiri kweli, lazima kuna tatizo. Ndio kila siku nasema kuna tatizo limeshaingia kwako. Wewe unajua au hujui? Wewe unajua au haujui? Na leo tatizo linapoingia ndipo unaanza kumtumikia shetani bila kujua. Unaanza kuwa mzinzi, unaanza kuzini na waumini, unaanza kwenda kwa waganga kwa siri, ukifanya mambo kwa siri. Kwa nini? Kwa sababu hakukaa na kweli ya Mungu. Amen. Kwani shida imeingiaje hapa? Shida imeingia wapi? Mungu anaonyesha tatizo lilipoingilia hapa. Shida ilipoingilia hapa. Mungu amekuita vizuri, umtumikie vizuri, lakini usemi kweli. Sasa nini kimeingia? Shida imeingilia wapi? Shida imeingia kwenye nini? Kwenye sadaka. Shetani ndiko alikoingilia hapo. Akaingiza roho ya tamaa kwenye sadaka. Roho ya tamaa ikaingia ndani ya sadaka. Roho ya tamaa ikaingia kwenye sadaka. Na si kila anayekuja kutoa sadaka ni mtu wa Mungu. Wengine ni mapepo. Ukichukua tu umeisha. Unaombea au uombee, unapokea tu, hiyo ni wewe. Lakini mimi najua namna ambavyo mimi nafanya. Amen. Ninaombea na kuombea. Mtu anaweza kaona naongea hapa akachukulia rahisi rahisi. Unajua kuna watu wengine wao wanadharau, anadharau vitu, anafikiri ni vitu rahisi rahisi. Mpaka Mungu anafunua haya mambo, ni neema tu inakujia. Ni neema inakujia. Kama utadharau kwa sababu sina suti, hujaniona kwamba ninatembelea gari, basi utakuwa umepotea. Kwa sababu mimi sihangaiki hivyo vitu vyote. Hivyo vitu Mungu atavileta mwenyewe kwa wakati wake. Amen. Na ndipo utajua kwamba Mungu ninayemwabudu mimi ndio anayechunguza mioyo na viuno vyote. Amen. Huko kote najua nitafika kwa sababu nimeshaona kila kitu. Najua ninakoenda. Wewe ndio unaona injili tunayohubiri ni ngumu, lakini injili sio ngumu. Kama una Mungu ndio itakuwa ngumu kwako, lakini kama una Mungu ndani yako wala sio ngumu. Kuna watu wanatafuta wapi pa kweli ili waweze kuingia. So kila mahali pameharibika. Kila mahali pameharibika. Mungu ananiambia nisisuke nywele, nisiweke wigi, nitoe kucha za bandia, nisifanye hivi, nisijipodoe. Lakini mbona makanisani watu wanaenda wanajipodoa? Inakuwaje? Maana yake hao tayari wameshaanguka hao. Kwa hiyo Mungu anayekuambia wache vitu yuko sahihi. Ila ukitaka kuwafuata wengine utapotea. Angalia aliye sawa sawa na kile Mungu amekwambia. Angalia aliyetumwa sawa sawa na kile Mungu amekueleza. Wengine wanakuwa wameshaanguka. Amen. Na makanisa ni mengi sana, si kushangilia. Tunaona maaskofu wamewafundisha wachungaji wao kwamba mwakatae manabii. Ni elimu ya nini? Ni elimu Ya kidunia. Hayo ni elimu, hiyo ni elimu ya kidunia. Sawa. Yesu aliacha mitume na manabii, sio mchungaji. Yesu aliacha mitume na manabii. Katika mitume yao kina Paulo, sawa, ndipo wakatengenezwa wachungaji na wainjilisti. Wanapohubiri wanaacha kanisa, anawekwa mchungaji kwenye kanisa. Ndio maana Waebrania anasema mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho yale ya Mungu. Wakolosai 2:8 mpaka 2:8 na ile 2:23 anasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo ya mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mnayojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Amen. Yaani kama haupo kwenye kweli na mafundisho ya uongo ya kibinadamu, mnaingia kwenye nyumba za watu kwa sababu watu wamelemewa na dhambi, wana mateso na mashida, mmeamua kuwapa maelimu ya uongo na kuwatapeli. Zaidi ni moja kwa moja kwamba hamwezi mkashinda tamaa ya kimwili. Ndio maana unakuta mnabaki kuwa na tamaa za kutapeli, watu wanabaki kuwa na tamaa za kuzini na waumini. Sawa, wako wengi, umeelewa? Anawaambia angalieni hizo elimu, mtu asije akawadanganya. Ninasema na Biblia inasema. Amen. Wewe kama uliitwa na Mungu ukaanguka, ukaendelea kufanya dhambi na unaona kabisa Mungu anakusaidia, eti Mungu yuko kwenye huduma yako, ni kwamba hakuna Mungu hapo. Dhambi yako imekufarakanisha wewe na Mungu wako. Isaya anasema 58, dhambi yako imekufarakanisha wewe na Mungu wako. Hata hamtaki hata kusikia. Yaani hataki hata kuwasikia. Sawa. Kwa hiyo dhambi yenu ndio inafanya Mungu asiwepo mahali hapo. Mnasema, ndio maana Yesu anasema, wewe unasema Bwana tulifanya muujiza tutepa kwa jina lako, akasema siwatambui ninyi. Kwa nini? Dhambi yenu ndio iliyofanya Mungu asifanye, asikae hapo. Tunaona mchawi anafanya uchawi na anasema anamuomba Mungu. Mwizi anaiba anasema anamuomba Mungu. Lakini Mungu anayesimama hapo ni shetani, sio Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa sababu mtu huyo yuko kwenye uovu, ndani ya uovu. Hivyo hivyo na mtumishi ambaye anaongoza huduma ya watu hakemei dhambi ya ambayo Mungu aliwakataza watu wasifanye. Alisema hiki usifanye, hiki usifanye, usile nguruwe, usifanye hivi. Nasema tumeambiwa tukila vya kufisha havitatuzuru. Kumbe hujaelewa maana hilo andiko. Unahukumu andiko kabla hujaelewa maana yake. Anasema hayupo kwa Mungu, hayupo hapo katikati hapo, hayupo. Sawa, Mungu hayupo hapo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia si kila aniambia Bwana Bwana atakayeona ufalme wa mbingu. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwenda mbinguni sio kazi rahisi. Amen. Kwenda mbinguni sio kazi rahisi. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Waebrania hapa 5:12 mpaka 14 tena anasema, kwa maana imewapasa kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita. Mlitakiwa kuwa walimu, muda mwingi umeshaenda. Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Mnahitaji kufundishwa kwanza maneno ya Mungu, yaani mnahitaji kufundishwa na mtu maneno ya Mungu, si malaika. Yaani mmeambiwa unahitaji kufundishwa na mtu. Huyo mtu ni nani na ametoka wapi? Mungu ndo anajua. Ndio maana kwamba mnahitaji kufundishwa mafundisho ya Mungu na mtu, mafundisho ya Mungu. Mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana sana neno la Mungu haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Maana nyinyi ni wachanga kiroho.
Mnahitaji kupewa maziwa, mfundishwe maneno ya Mungu, maana mmekuwa watoto wachanga, lakini kwa sababu ni watu wazima, mnajua lipi baya na lipi jema. Mnajua kabisa Mungu anasema kipi hataki na kipi anataka. Sasa inatakiwa tuwaambie waziwazi, tunawaambia ukweli moja kwa moja, hata kama unauma unachukia, endelea kuchukia, huwezi kushindana na Mungu. Nilishakueleza mimi, nishasema sana kwamba kuna watumishi wengi wengi wanakuja kusema ukweli, na hiyo injili yenu ya uongo itaonekana kabisa huu ni uongo, na watu wataacha. Watu wanaitaka mbingu, sio kutoka magari. Kuna mtu ana maana gari, kuna mtu ana nyumba, hata kabla hajamjua Mungu alishavipata hivyo vitu. Sawa, alishavipata hivyo vitu. Shida nini? Sasa ahubiriwe kweli, aache njia ambazo hazimpendezi Mungu. Si kuwa na gari na nyumba ndio kuiona mbingu, si kutoa pepo ndio kuona mbingu. Kuna vitu vya kufanya ili uone mbingu. Acha matendo maovu, acha dhambi, acha uovu, ndio utamuona Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, nasema tena, shida ilikotokea, shida ilikoanzia ni hapo. Na hiyo sehemu ndio wametekwa watumishi wengi. Sehemu mbili. Namba moja, tamaa. Tamaa ya vitu viwili. Tamaa ya pesa, tamaa ya wanawake. Hizi sehemu ndio zimeangusha kanisa, ndio zimeangusha watumishi wa Mungu. Hizi sehemu, nashukuru sana Mungu kwa neema yake, baada ya kukutana naye kwa mara ya kwanza, kunitoa katika minyororo, ile kitu kinachoitwa tamaa ndani yangu kilipotea, kiliisha kabisa. Kwa ninaishi tu kama unavyoniona hivi, kawaida kawaida sana. Sawa, kilitoka. Kwa hicho kitu kikiingia ndani yako ndugu, kama upo kwenye kweli, kikaingia ndani yako, lazima uanguke. Lazima uanguke tu. Tamaa, wanawake, tamaa ya pesa, dharau, kuna dharau wengine, huna roho ya Mungu ya kupambanua, umekalia kudharau. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninasema ukweli na ninasimama kwenye kweli. Na siku zote ninasema mambo ya rohoni, mambo ya kiroho, kama utamwambia mtu ambaye hana roho ya Mungu ndani yake, hawezi akayafahamu mambo ya kiroho, wala hawezi akakutafsiria ndoto wala maono. Sawa sawa na mtu ambaye sio mchawi, uende kumweleza mambo ya kichawi, hawezi akakuelewa. Lakini mchawi atakuelewa kwa sababu anaishi humo. Sawa sawa. Sawa. Mungu akubariki sana tena na tena. Makanisa ni mengi, ya uongo ni mengi. Vile ninavyosema kila siku, sikia. Yesu mwenyewe ameshasema, si kila aniambia Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbingu. Afanye mapenzi ya Baba yangu. Muujiza peke yake haupeleki mbinguni. Utabiri peke yake haupeleki mbinguni. Dhambi, ukiacha dhambi. Anasema wanaoikanyaga sheria ya Musa wote wanasubiria, wanachokisubiri ni hukumu tu ndio inawasubiria. Hao ambao hawataki kusema ukweli wanasema sheria ya Musa ilipitwa na wakati. Mungu jana na leo hata milele. Sheria yake inakuwaje inapitwa na wakati? Wakati yeye ni wa milele, na chochote anachokiweka ni cha nini? Ni cha milele. Hata wewe uliumbwa ni wa milele. Hata ukienda kuzimu utaenda kuungua milele. Ukienda mbinguni utaishi milele. Amen. Mathayo 10:26, 27. Sema niombeeni katika giza, semeni katika nuru, na msikae kwa siri, hubirini juu ya nyumba. Msiwaogope waweza kuua mwili, wasioweza kuua na roho. Afadhali muogope yule awezaye kuua mwili pamoja na roho pia kwenye jehanamu ya moto.
Amen. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema katika jina la Yesu.